Hata baba yetu Adamu alipotoka huko mbinguni kuja duniani kaambiwa, kulnahbitu minha jami'an ba'dukum li ba'din adu. Tulimwambia Adam, sasa hapa hapakufai tena mahala hapa, shukeni nyote. Nyote bimaana yeye Adam na huyo hasimu wake aliyemshawishi akafanya kosa, shaitani, yeye atakuja huku duniani na kizazi chake, na huyo hasimu wake kaja duniani naye kapewa kizazi chake. Wote wako, tuko hapa tunazaa, lakini ba'dukum li ba'din aduwwun, mutaishi hali ya kuwa munaishi kwenye mazingira ya uadui wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kwenye kizazi cha Adam wanatoka wazuri na wabaya, wengine wanamsikiliza shaitani, wengine ndo wanamsikiliza Rahmani. Hapa picha haziendi, hawaivi chungu kimoja, ni maadui. Na kwenye kizazi cha shaitani vile vile wanatofautiana. Majini nao wako Waislamu na makafiri kama sisi. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraika qidada, Suratul Jini inasema. Kwa hiyo na wao wako wanaozaliwa wakamuogopa Mola wao, wakakinzana na mzazi wao Ibilisi. Lakini wako ambao wanamsapoti mzazi wao Ibilisi, wanakinzana na Mola wao. Na majini nao wako waumini na makafiri. Kwa hiyo ba'dukum li ba'din adu. Mechi kubwa ni baina ya imani na kufru, sio nasabu. Kwa hiyo majini wako Waislamu, wako wacha Mungu, wako wanaogopa kwenda motoni, wanafanya vizuri. Lakini wako ambao na wao ni wakorofi vile vile. Sasa timu ya watu makafiri kwa binadamu na kwa majini, hao wanaweza wakaiva chungu kimoja, wanatafutana, wanaamiliana, wanasaidiana, maana udugu wao uko kwenye imani. Imani yao ni ya kumkana Muumba na kufanya dunia ni mahala pa starehe. Lakini waumini wa kibinadamu na kijini, wao wanafanya vile inavyotakiwa, wanajua hapa ni mahala pa mpito na safari yetu ni ndefu, matumizi ya tunakokwenda yanatafutwa na kutayarishwa hapa, kwa hiyo hawazembei. Sasa hapa, kwa sababu hili lipo, kuna mambo yamefanyika kwenye dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.